AWO ama AWO.
Rastaman.
Na I'll be speaking on this matter, the first murder ya Bobi Wine na Museveni, in the spirit of Pan-Africanism, Bwana Speaker. Tulisema in the spirit of Pan-Africanism, an injustice anywhere is injustice everywhere. Kwa hivyo kama kuna vijana wa opposition wanapigwa marisasi kule Uganda, lazima tuzungumze, kwa sababu tukinyamaza, mwishowe hata William Ruto ataiga hiyo mfano na ataanza kupiga vijana wa nini wa opposition hapa marisasi. Bwana Speaker,
Ataiga ama Ruto anafanyanga hivi?
Ruto alianza kitambo bwana.
yeah, kitu kama hiyo sawa.
Ataiga. Bado before kwa deputy.
Kama sisi maGen Z na millennials tukienda maandamano na watu wa Uganda wakututetea, acha iwe ni a very big shame kwao kwamba ikifika ni wakati wao, sisi tunawatetea.
Kitu mwenye umeleta Museveni gani dangerous?
Bwana Spika, acha waone venye kunafaa kukua, kwa sababu very soon tunaongea kuhusu African Union, na tukiongelea African Union tunasema Afrika tukue ni nchi moja. Na Bwana Spika, itakuwa ni vibaya sana kama nchi kama Uganda, sababu hakuna demokrasia, nchi inachomeka, alafu mwishowe tunakuja tunakuwa na marefugees kutoka Uganda. Refugees kutoka Uganda kwanza watakimbilia hapa Kenya kwa sababu border iko karibu sana.
Hata
Alafu hii kiwanja yetu ya Jacaranda itakuwa ni IDP camp ya watu kutoka Uganda.
wawezi.
Sasa hatuwezi kubali, lazima tusaidie wana Uganda kuimarisha ama kunyorosha nchi yao. Na huyu bwana tunaambia hata Raila Odinga, Raila Odinga, kama wewe ndio the incoming chairperson wa African Union, you must send a stern warning to Museveni awache ujinga because he's a perpetrator of violence.
Yeah.
Aekwe ligi moja na wale perpetrators wengine kule Sudan na kule Congo. Tunataka nchi ya Uganda ikuwe na amani, na hiyo ni kuashiria kwamba huyu Museveni kwanza hatapigia Raila Odinga kura,
Kweli.
Hata Ruto hawezi.
hatampigia kwa sababu kwanza alikuja hapa na venye aliongea alikuwa ni kama anatupatia condition kwamba yeye tunamwambia tu support Raila Odinga, lakini kuna watu katika hapo ODM wana support anti NRM.
Anaongea kwa baba wenu.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni excuse kujaribu kutufanya nini, kutufunga mikono kwamba ndio atusupport sisi na sisi pia tuache kufanya nini, kusupport akina Bobi Wine. Lakini Museveni, sisi hatutaingizwa baridi, sisi tutasimama na kina Bobi Wine kwa sababu hao ndio majority. Wewe uache ujinga umaki. Alafu bwana Spika, unajua mimi nashangaa.
Tumezoea Raila kuanguka.
Ai!
Asitishie sisi.
Yeah, tumezoea.
Museveni asitishie.
We will move on. We will move on.
Tuta move on.
Raila akianguka, we will collect the pieces.
Mister, hawezi anguka raundi hii.
We will collect the pieces and we move on.
Sasa hivi weka mkono.
Na bwana Spika, Bwana
Anatutishia Museveni asitishie hapo.
Akienda kuanguka tunamshika mkono.
Spika, huyu Museveni mwenye anapiga watu risasi.
Tumwekee Prime Minister office.
Huyu Museveni mwenye anapiga watu risasi. Unajua bwana Spika, huyu Museveni mpaka choo yake inakuanga bulletproof.
Choo.
Kila Museveni ako na gari yake inakuanga na choo.
Hata alikuja na yake huku wakati wa immigration.
Ana protect mouth.
Kila mahali ile siku akikuja Kenya alikuwa na choo yake hapo nje. Gari iko na dereva. Kazi yake ni kuendesha Museveni choo yake.
Juu yeye ni kila sasa.
Kama Museveni yeye mwenyewe na ni bomb proof, hiyo gari hata bomb haiwezi penya Museveni akiwa ndani.
Hiyo ni bomu hivi hivi tuliwezi bomu.
Kwa hivyo kama Museveni mwenyewe anaogopa nini?
Akiwa kwenye nini?
Anaogopa risasi hivyo, mbona anapiga vijana wengine risasi?
Unajua bomu kweli?
Ai, umemaliza bwana.
Haya.
Nikiingia ya mwisho hapa kwa Jacaranda,
Sasa nyinyi mnataka kunipanga.
Awo.
Auo ongea bwana.
mimi naambia Raila Odinga vile tu Gachagua alituambia, Gachagua alituambia charity begins at home.
Tulia.
Yeah.
Na it's a shame that tunaweza ati mtu kama Gachagua anatupatia advice kama sisi tumeingia serikali, ati sasa Gachagua anatupatia advice ati charity begins at home.
Wewe speaker. Hapana, hapana, hapana.
It's a shame.
Rasha, hapana.
Sasa shida yako iko wapi?
But I agree.
Order, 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 wewe.
Aseme hivyo inaanza bwana.
We.
Oh, correct.
Ameorder, order.
Wewe.
Wewe tulia.
Wewe Msudanese hapo
Sijauliza unanicorrect nini?
Shida yako ni gani?
Sijauliza swali, unanicorrect nini?
Wewe una interview, wewe ungenyamaza.
Endeni mmalizane huko nje.
Ah, mimi nasema hivi.
Tumekupea time.
Yeah.
Uulize swali ulikuwa unataka kuuliza hizi.
Gachagua anaweza tupea advice as a deputy president of
Mount Kenya.
Republic of Kenya Region 0041.
at Mount Kenya. Sawa, continue.
Hiyo tu.
Eh, hiyo tu.
Unajibu bana.
Sawa, mimi sisemi advice.
Eh, hiyo. Eh, lazima.
Sisemi advice ilikuwa mbaya. Kenya nasema I agree with Mr. Gachagua, but it's a shame that mtu kama Gachagua ndio inabidi ametufungua akili kutuambia kwamba mumeingia kwa serikali, hakikisheni kwamba watu wenu kwanza wanakula. Bwana Spika, nilisikia kuna mbunge mmoja wa ODM anaitwa Beatrice Elachi kwa TV akisema kwamba hawa vijana wa ODM hawakukuwa na njaa kuona Raila akishinda, kwa sababu walijua Raila akishinda, Raila, yeah, is liberal. Yaani yeye ako na ile roho ya kuaccommodate everyone mpaka wenye si watu wake. Kwa hivyo walifeel ni kwamba huyu Raila akishachukua hii kiti, hata wenye wata benefit sana sio wao watu wa ODM, ni watu wa kutoka nje. Na hiyo ndio tunasema, hata Biblia inasema kuna mama alikuja akaambia Yesu, kuna mtoto wangu ako na leprosy nyumbani. Lakini hakukuwa ni kutoka kwa kabila ya ni kabila ya Yesu, the Jews ama akina nani. Yesu akamwambia hakuna venye umbwa watakula kabla watoto wakule. Kwanza ni mbwa wakule, ni watoto wakule, alafu mbwa wafaidike na nini? Na ile inaanguka kwa meza.
Huyo ni Yesu.
Hiyo ni Yesu alimjibu.
Wewe uliona Yesu?
Hiyo ni Yesu alimwambia.
Bana, hey, tusomeni Bible bwana.
Hamwamini Bwana Spika?
Ah, tumeuliza tu huyo ni Yesu, endelea.
Ya, hiyo ni Yesu. Kwa hivyo mimi naambia Raila Odinga, wewe saa hizi uko na kitu, uko na kamkate, iwe ni robo, iwe ni nusu, ni mkate.
Tutasoma Bible. Ama iwe ni ya.
Hakikisha kwamba wenye wanakula hii mkate Raila Odinga ni wenye wale ambao wamesimama na wewe tangu enzi za zamani.
Ni sisi.
Za kale.
Isikuwe ni watu wengine wenye hawakukuwa na wewe ndio wanakuja wana benefit. Tunataka kuonyesha watu ati wewe ni msafi kama pamba, ati wewe ni mzuri, ati wewe sijui una ukabila sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo. Kama Gachagua alituambia charity begins at home, acha iwe ni hivyo. Sisi kama wana Jacaranda tumesimama na wewe and we deserve something. Kabla wengine wapate, acha sisi tupate kidogo.
Bana, mmepata.
Thank you.
Omosha, acha huyo aongee. Huyu Gen Z. Watu au mnafaa mu appreciate Raila.
Dakika moja. Dakika moja.